Na pembe hizi 10 ziko na taji. Mnyama mwenyewe umbo lake ni umbo la chui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni umbo la chui. Ana mdomo wa simba ama ana mdomo wa simba, lakini mwili wake ni mwili wa chui. Kuna mambo sikutaja hapa na nataka niyarudie kwa sababu nilisema tunaenda nimekumbuka nitawaambia. Kwa hivyo tukaona huyu mnyama, na tulipoanza kumchunguza ama kuweza kuelewa ni mnyama yupi, tulipata kudhibitika huu ni upapa. Kwa nini? Number 1, tuliona mwili wake umejaa majina ya makufuru, na pia tukaona kwamba alipewa kiti na yule njoka ambaye tuliona ni shetani. Mbona tulisema ni upapa? Tulisema ni upapa ama kanisa ya dini ya Kikatoliki. Tuliona kwamba wako na majina ya makufuru. Kwa mujibu wa Biblia tukaona kwamba katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 33 ni kwamba mtu anayejidai kuwa sawa na Mungu huyo anakufuru, pale walipokuwa akitaka kumpiga Yesu mawe. Kwa hivyo tukaona huu ni ufalme, maanake tuliona mnyama ni ufalme, ni ufalme ambao viongozi wao wamejifanya kama Mungu. Tukaona kama Pope ambaye anaitwa Papa Mtakatifu, yeye amejifanya kuwa kama Mungu, maanake hata jina Baba Mtakatifu ni jina la Mungu peke yake, katika Yohana 17:11. Isitoshe tukaona kwamba pia maana nyingine ya jina kukufuru ni mtu kujidai kufanya kazi ambayo Mungu pekee ndiye ana uwezo kufanya. Tukaona ni mfumo ambao unadai kusamehe dhambi. Na kwa mujibu ya Marko 2 mstari wake wa 6 tukaona kwamba, na pia katika Luka 5 mstari wa 21, Yesu Kristo tena, kwa sababu hawakuelewa Yesu Kristo kuwa mwana wa Mungu, wana wa Israeli walimchukua tu. Wakati Yesu Kristo anasamehe dhambi wanamwambia amekufuru, maanake mtu aliye wanamchukua kwamba mtu wa kawaida anasema mtu amesamehewa dhambi. Kwa hivyo mtu kusamehe dhambi ni kukufuru, maanake Mungu pekee anaweza akatusamehe dhambi. Tulichunguza tu tukaona katika mfumo huu wa Kikatoliki mapandri ama ambao wanaitwa father ama mofea, sijui kama ndivyo mnawaita mobea, sijui mofea, kitu kama hiyo. Hawa ni watu ambao watu wanaenda wanatubu dhambi zao, nao wanawaambia umesamehewa, labda wanakupea punishment fulani na wanasema umesamehewa. Hiyo ndio kitu tulijifunza. Zaidi tukaona hivi vichwa saba katika kitabu cha Ufunuo inalinganishwa na milima saba. Na ile siku mpaka tukaisoma tukaona Vatican ambao ndio capital city ama center, ni nchi ambayo ni nchi ndogo kabisa duniani, lakini iko na kiongozi ambaye ni papa, ambaye ni kiongozi wa serikali na kiongozi wa dini, imezunguka mahali pale. Kwa hivyo tuliweza kuchunguza maji mengi, ni mataifa nini nini. Kwa hivyo hatutaingia pale sana. Nataka leo tuangalie tabia kidogo zake, ndio sasa tujue hata sanamu ya mnyama inakaa vipi. Amen.
Amen.
Amen. Na kwa sababu ya muda nataka tujibu tu mnyama huyu ama ambaye ako na mdomo wa simba. Ako na mdomo wa fika katika Hosea nikuonyeshe. Hosea 13 mstari wake wa anzia 6 mpaka 8. Lakini nataka 7 na 8. Hosea 13. Wacha nikuonyeshe kitu hiki hatukukitaja Sabato iliyopita, na tunapokitaja itakuwa vizuri ndio tukaweze kuona kitu fulani pale.
Hosea 13.
Ukiwa pale kidogo, simba ni ufalme wa Kibabeli kwa sababu ya muda. Tunajua hivyo. Ni ufalme wa Kibabeli. Ukitaka kudhibitisha Yeremia 50 mstari wa 17 unalinganisha Asiria na Nebukadneza na Babeli kama simba. Mnanipata? Mnanipata? Ufalme wa pili ulikuwa ndubu. Ufalme wa pili ulikuwa nini? Na huyu mnyama ako na miguu ya ndubu. Ndubu tukaona ni Waameni na Uajemi. Uameni na Uajemi. Chui ni ufalme wa Kigiriki. Shika hilo jina. Ni ufalme wa Kigiriki ama Uyunani. Na huo ndio unaonekana mwili mzima umejaa madoadoa ya chui. Kumaanisha mfumo huu wa Kikatoliki kwa kiwango kikubwa uko na tabia za Kiyunani kwa kiwango kikubwa. Lakini kwa kuongea unaongea kama Babeli. Miguu yao unatembea kama ndubu. Sikiza, sikiza sasa. Soma msomaji.
Hosea 13 mstari wa 6.
Anza.
Kwa kadri ya malisho yao, kwa kadri hiyo hiyo walishiba, walishiba na moyo wao ukatukuka.
Twende.
Ndio sababu wamenisahau mimi. Basi nimekuwa kama simba kwao,
Sasa sikiza. Sikiza. Basi nimekuwa kama, basi amekuwa kama simba kwao.
simba kwao. Kama chui nitavizia njiani.
Kama chui, shika hiyo point. Nimekuwa kama simba kwao, Kama chui nitavizia. Kwa Kiingereza inasema as a leopard will I do what?
Observe.
Observe them. Shika hiyo point. Leopard observes. Leopard observes. Ama leopard, acha tumuite tu chui kwa sasa. Chui wakati mwingi anapotaka kulinda mawindo, na hapa mshike vizuri, yeye anapanda kwa mti, anachungulia kwa umbali, anaona mawindo yake, na kwa hivyo wakati ambapo windo liko karibu analirukia kwa ghafla. Kwa hivyo Mungu anajaribu kulinganisha huu mfano, anasema kama nitakuwa kama simba kwao na kama chui nitawavizia, nitawatazamia kwa umbali. Tutakuja kuona hizo dalili. Ehe, twende. Okay, amesema kama dubu, umefika kama dubu nitawakutana na wao. Hebu tuende.
Nitakutana nao kama dubu
Nitakutana na wao kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake,
aliyenyang'anywa watoto wake, nami nitararua nyama ya mioyo yao.
nami nitararua nyama ya mioyo. Hata ukiachia pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaonyeshwa kwamba, na hebu tuulizane kweli, huyu mnyama alikuwa na miguu ya, ndio maana anasema kama dubu nitakutana na nitakuja kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake. Kwa njia nyingine ni kwamba ufalme huu una tabia zile tatu. Una tabia za Kiyunani, Kiyunani kama chui, kuwatazama watu. Nataka kuonyesha, mtashangaa sana. Akasema tena nitakuwa kwao kama simba, tutaona simba anakaa vipi. Na tena akasema nitawafizia kama Uyunani na nitakutana nao kama ndugu. Acha nikaweze kuweka misingi fulani, ndio tukaweze kuangalia sanamu ya mnyama. Pointi ya kwanza, nataka kwa mbio mbio tutaje tabia za Kibabeli, tabia za Kiyunani, tabia za Kiwamedi na Uajemi. Tuanzie na gani? Tuanzie na tabia za Kibabeli. Babeli ina tabia gani? Babeli tabia yake kubwa ilikuwa gani? Mnanielewa? Babeli tabia yake kubwa ilikuwa gani? Nani atakaye nijibu? Japo nataka tufike kwa Kiyunani sana ndipo tukaweze kuingia katika hatua ya kwanza. Tabia ya Babeli ilikuwa gani? Tabia ya kwanza, Babeli nini? Nini? Babeli ni ufalme. Confusion, asante. Uko na confusion, hiyo ni kweli. Tabia nyingine, Babeli ina majivuno. Ina majivuno. Na tabia ya kimsingi inaabudu sanamu. Nataka kupeana hizo. Confusion ni 10 verse 8 kitabu cha Mwanzo. Katika kujitukuza ni pale Nebukadneza anasema ufalme huu sio mimi ambao nimeujenga, katika kitabu kile cha Danieli 4. Na katika sasa hapa katika kuabudu sanamu tunasoma katika kitabu cha Danieli 3 pale ambapo wale vijana wanaokataa kusujudia ile sanamu ya mfalme wanaambiwa watupo wapi? Motoni. Danieli 3. Nimezisema tu kwa sababu najua tutakuja hapa, lakini kwa sasa kuna mahali nataka tukaweze kufika sana sana ile sanamu. Tabia nyingine, tabia ya Kiwamedi na Uajemi ambao miguu yake imelinganishwa na Wamedi na Waajemi kama ndugu. Wana tabia gani? Tabia ya kwanza ni ile ya kwamba sheria ikipitishwa, sheria ikifanya nini? Haibadiliki. Sheria ikipitishwa ifanye nini? Haibadiliki. Nipeane mifano miwili mitatu. Mfano wa kwanza, katika kitabu cha Esther kuna mfalme ambaye anaitwa nani? Anaitwa nani? Ahasuero. Ahasuero ni mfalme ambaye alikuwa akitawala, acha tuseme tu alikuwa katika mfalme wa Uajemi na Wamedi na Uajemi katika wakati huo. Na Ahasuero akatengeneza sherehe kubwa, akaita wakubwa wake na wakaja. Na katika ulevi, elewa Biblia inatuambia pombe inapoteza mafikra, unakuwa mjinga. Akasema kwamba mimi nina urembo wote katika ufalme wangu, mimi nina utajiri wote, mnataka nini ndio niuonyeshe urembo wangu? Walevi wakamwambia, ambia mkeo aje uchi mbele yetu. Huo ndio urembo ambao tunataka kuona. Mfalme akaamrisha hivyo, amelewa, lakini mke wake ama queen ambaye alikuwa akiitwa Vashti akasema siwezi nikapata kujifedhehesha kwa kufanya ujinga kama huo. Kwa hivyo akaacha. Mfalme katika ulevi wake akaambiwa, ili wanawake wengine tunapozungumza wasiwe watu wa kupuuza waume zao, andika barua kwamba kutoka leo si mkeo. Na akaandika barua, barua ikasambazwa, Vashti akarauka kupelekwa nyumbani kwao. Nenda ukasome katika kitabu cha Esther, Esther 1. Mfalme anapoamka asubuhi, pombe imeisha, anauliza kwa mke wake, anaambiwa wewe huna mke.
Anakosa namna gani? Haya mambo yamekuwa vipi? Akaambiwa uliandika barua. Akasema mimi nataka mke wangu. Akaambiwa kulingana na sheria ya Wamedi na Waajemi, mambo likisemwa alibadiliki. Vile vile tunaona katika siku za Danieli, Danieli akiwa mmoja wa wale watatu waliokuwa wakubwa zaidi, alikuwa among the three president, naye ndiye aliyependwa na mfalme. Lakini wale viongozi wakaenda wakaambia mfalme, tuweke sheria, yeyote atakayeabudu Mungu mwingine ambaye sio wewe anarushwa katika shimo la simba. Danieli yeye akaendelea kuabudu. Mfalme anapenda Danieli, lakini anapojaribu anavyong'ang'ana ili Danieli asije akaokolewa, wakamwambia mfalme, sheria ya Uamedi na Uajemi ifanye nini? Haifanyi nini? Haibadiliki. Kwa hivyo hata kama unampenda Danieli, mpaka mfalme akamwambia huyo Mungu unayeomba muombe na naamini atakuokoa. Yaani anataka kumuokoa, lakini sheria imefanya nini? Imemfunga. Shika hiyo. Tabia hizi zote ziko katika ufalme upi? Huu. Mbona nimerudia hizi tabia? Narudia hizi tabia kwa sababu sanamu ya mnyama lazima itakuwa na tabia ambazo ni za mnyama. Mmenipata? Sanamu, sura, the image of the beast. Mimi ninapoweka kioo hapa sitakuwa na masikio tatu. Kama mimi kioo itaonyeshana niko na masikio tatu. Ni sura yangu ndio itakuwa, hata kama sitakuwa mimi mwenyewe, lakini sura yangu ndio itafanya nini? Kwa hivyo hizi tabia hata katika sanamu ya mnyama lazima tufanye nini? Tuzione. Amen.
Amen.
Wacha tuende kwa sababu ile ya tatu ambayo nadhani ni nzito kidogo na ambayo itatusaidia. Nipewe tuangalie Ugiriki tu, nataka tuangalie tabia tu moja ya Ugiriki. Nisomewe pale. 1:22 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Nataka tuangalie tabia ya Ugiriki, maanake tunaona mwili mzima ni Ugiriki. Mwili mzima ni Ugiriki ama Uyunani. Msomaji nipe habari. Ati Wayahudi wanataka nini?
Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara,
Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara. Hebu tulia kidogo. Ni mara ngapi Wayahudi wameenda kwa Yesu wanamwambia tupe ishara, tupe ishara, tuone kweli wewe ni mwana wa Mungu. Wayahudi wanataka ishara. Hebu nieleze kwa kifupi. Wayahudi wanataka ishara. Kwa siku hizo walikuwa Wakristo wa siku hizo wanataka nini? Ishara. Na ndio maana hata siku ya leo makanisa yanayofanya miujiza yanakuwa yamejaa kila wakati. Angalia kina Ezekiel, angalia kina Ogori. Watu wanataka nini?
Ishara.
Watu wanataka nini?
Ishara.
Makanisa watu huwa huyo ni nabii, huyo ni nabii, huyo ukienda anakutabiria shida zako zote. Wayahudi hata Wakristo wa siku za leo wanataka miujiza. Wanataka nini? Ishara. Maana Wayahudi wanataka ishara na Wayunani, sikiza sasa.
na Wayunani wanatafuta hekima.
Ati
Na Wayunani wanatafuta hekima.
rudia.
Na Wayunani wanatafuta hekima.
Ati
Na Wayunani wanatafuta hekima.
Asante. Hiyo point nataka ingie sana. Wayunani wanatafuta hekima. Wanatafuta hekima. Msomaji, Kiingereza inasemaje? For the Jews look for signs. What about the knee? They look for.
Wisdom.
Hebu soma vizuri.
Nifike pale. First Corinthians.
1 verse number 22.
Niko pale Wakorintho wa kwanza 1:22.
1 verse number 22. Soma.
For the Jews requires a sign and the Greeks seek after wisdom.
Require a sign and the Greeks seek after wisdom.
Seek.
Hebu nieleze sasa. Na hapa naomba nikaweze kueleweka vizuri kabisa. Wapenzi, na ninasema hapa bila woga wa kwamba nitaambiwa niombe msamaha ama bila kuomba msamaha. Warumi, kwa wale ambao tumekuwa nao, tumejifunza jumbe mingi ambazo zimepuuzwa na wengi, na among jumbe tulijifunza ni kuhusu coronavirus, vaccine na kila kitu. Mnakumbuka? Nipeane tu mfano tu kwa kifupi. Coronavirus na sana sana vaccine ilikuwa ni rehearsal ya the National Sunday Law. Mnishike vizuri. Ugonjwa wa corona na vaccine iliyoletwa ilikuwa ni ishara ama ilikuwa ni kama rehearsal, ni kama kutest jinsi ambavyo Sunday Law itakavyokuwepo. Acha nikaweze kujibu vizuri ikaeleweke. Wakati huu watu wanajaribu kuleta climate change, na hiyo ndio itakayokuwa sababu kubwa ya watu kuweka Sunday Law. Climate change ni shida ambayo ni kweli iko katika dunia, lakini itakuwa exaggerated na itatumika kama mbinu moja na kigezo kimoja kikubwa cha kuleta sheria za Jumapili. Vile vile ugonjwa wa corona ni shida iliyotengenezwa na mwanadamu katika maabara. Ugonjwa ukatengenezwa katika maabara, Papa akapeana pesa utengenezwe. Ende uchunguze mambo ya watu kama Anthony Fauci, ni kama Mohamed Kawe ambaye alikuwa Kenya, sasa ni wa Amerika. Ilipatikana, kuna ripoti ziliweza kupatikana fiche kwamba wakati ambapo laboratory ambayo huu ugonjwa ulitoka, watu wanaambiwa ni mbatu, wengine wanaamini ugonjwa mahali ambapo ulitoka kulikuwa na mamilioni ya pesa ambayo alikuwa akituma ili ugonjwa ukaendelea kutengenezwa. Kwa hivyo ni shinda imetengenezwa ili walete suluhisho lao, na ni kweli walitengeneza shinda. Lakini sasa angalia na mnishike vizuri. Baada ya shinda kutengenezwa, watu vaccine zikatengenezwa kwa muda wa haraka sana na watu wakaanza kupewa. Na mnishike vizuri, vaccine zilipeanwa kwa mbinu mbili. Ya kwanza, watu waandaliwe katika maruninga zao, redio zitangaze, viongozi wafunze, wengine hata viongozi wa kanisa wazitetee, na mpaka watu waende wachanjwe, na watu wakakubali kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni mfano wa kuweza kuwachukua watu kwa kuwasurutisha kwa mdomo, ama kujaribu kufunza ama kupata watu kwa kujaribu kuzungumza nao, kwa kuwahekimisha. Lakini zaidi ikasemekana kwamba kama hujachanjwa kazi utakosa, hautasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inatupea mfano wa dalili ya mambo ambayo yatakuwa katika siku za mwisho.
Amen.
Watu watapokea alama ya mnyama kwa kusurutishwa, kwa kuelezwa. Wengi wakaamini kwamba Sunday ni siku ya kwenda kanisani, na wengine kwa sababu ya kuogopa kukosa kazi, kupoteza chakula, kupoteza kazi na shughuli zao, wengine pia watapokea. Vivyo hivyo ndivyo corona ilikuja. Na naomba niseme tena vizuri, kabla ya moral test, kabla ya kipimo ambacho ni kipimo cha mambo kuhusu Mungu, kunatangulia na kipimo cha afya. Hamjanielewa? Before there comes a moral test, there must precede ama come before the health test. Mfano, Adamu na Hawa, ambalo lilikuwa jaribio kubwa, lilikuwa ni mambo kukula na kunywa. Ili Danieli aweze kusimama, ili Shadrach, Meshach na Abednego waweze kusimama, lazima kwanza wangeshinda mtihani uliokuwa mdogo, mtihani wa afya, mtihani wa kula na kunywa, mtihani wa afya. Shika hii. Yesu Kristo ndiposa akaenda kujaribiwa majaribio mengine mawili, alitangulia na kujaribiwa jaribio la afya. Na mpaka siku ya leo kanisa letu limejaribiwa jaribio la afya. Sitaki kuuliza swali, lakini nyinyi wenyewe mnajua kama ilishinda ama haikushinda. Kwa sababu kuna viongozi ambao, kuna makanisa mengi najua baada ya sermon kuisha hivi before muende lunch, mnaambiwa na madaktari tunao, kwa hivyo pitia hapo upewe chanjo ukienda lunch. Mnanielewa? Kanisa la Waadventista wa Sabato ambao tumepewa hekima nyingi katika maandishi ya Ellen White akizungumzia kwamba dawa za hospitali haziponyi bali zinabadilisha ugonjwa namna. Kwa hivyo unaenda unadungwa hii, unabadilika tu, unabadilika tu, lakini ni shinda inaongeza. Nyinyi wenyewe mnaweza mkajua ikiwa tulishinda ama hatukushinda. Kwa wale ambao tumekuwa tukichunguza nao tena, tuliona jina corona, corona maana yake kwa dictionary tu, hata si eti kutafuta nini, tuliona it means ni jina ambalo limetolewa, it's a Roman name to mean coronation. Coronation ni kupea mtu taji. Kwa hivyo ni ugonjwa mmoja ambao ulikuja duniani na ukabadilisha mambo yote, maanake ilikuwa lengo lake la kumpea papa nguvu. Na tukaona kwa wale ambao tulikuwa tukichunguza na wao, tuliona kwamba serikali ikitaka shule zifungwe next week, kesi zinaanza kupanda. Zinaanza kupanda tu leo. Kabla hiyo next week ifike, utasikia CS amesimama akasema and due to this, amesema shule zifungwe. Kwa hivyo walikuwa wakicontrol vitu vile ambavyo wanataka. Na ni wakati ambao vitu mingi vilifanyika. Tulisoma kuhusu mambo mbili, tukaona kwamba hata kupanda dengu kuna sheria zilipitishwa kwa parliament. Sijui kama tulisoma na nyinyi ama tulisoma ndugu mwingine. Tukaona siku hizi isipokuwa sasa vile haijaanza kuimplementiwa, wewe shika vizuri, wewe kupatikana unapeana mbegu. Mimi nimekusaidia mbegu za maharagwe Mama Joshua, ende ukapande. Hiyo nafaa niende nipeleke kotini na nigharamie, na si fine ya chini ya 100,000. Kwa nini? Kwa sababu mimi sijakuwa satisfied ama sijakuwa certified kama seller wa maharagwe. Ili nikuwe certified lazima niende shule nipewe cheti, nilipe pesa fulani ndio nianze kuuza hata mbegu za kupanda. Hata kama ni kukupea ni hatia. Ni mambo yalifanyika wakati wa 2020.
Wakati ambapo makanisa zimefungwa na nini, kuna mambo yalifanyika. Hizi sheria ndio maana GMO imekubaliwa wakati huu 2012, miaka zaidi ya 10 iliyopita, wakati ambapo nani alikuwa rais? Nani ambaye atakumbuka? Kibaki akiwa rais, GMO zilikataliwa Kenya. Lakini tunaulizana imekuwaje basi haraka hivi zimekubaliwa? Ni kwa sababu tayari zimekubaliwa na mkono huru wakati huu, lakini ujue wako na uhakika hapo ndipo tutaenda. Kwa nini? Tayari kupeana mbegu ni hatia. Kupeana mbegu ni labda mjaambiwa, lakini wacha tu tupee mambo muda, utakuja kuona mambo yanayofanyika. Tulikuwa hapa kwa Ugiriki, acha tukaweze kurejelea pale. Wagiriki, Wayunani wanatafuta hekima. It is a philosophical system. Philosophical system. Nataka sasa hapa nikaweze kueleza ili tukaweze kunini. A philosophical system. Sijui kama mnajua, lakini kama mjui ni vizuri mjue. Miongoni mwa watu ambao husoma sana ni mapadri. Mnajua hivyo? Wengine wanaenda degree ya miaka 7, wengine wamesoma miaka 14, lakini nakosa ni nini wanasoma na bado wanakanyanga amri za Mungu? Ni elimu ya hii dunia. Sijui kama mnajua kwamba kwa mpango wa Mungu, kwa mpango wa nani? Kwa mpango wa nani?
Wa Mungu.
Kwa mpango wa nani?
Wa Mungu.
Mungu hajawahi sema kwamba education ama elimu kwa siku yoyote ni qualification ya mtu kuwa kiongozi wa kanisa wa nafasi yoyote. Aliita Petro, akaita Yohana na wengine ambao hata walikuwa wavuvi. Sawa, alitumia waliosoma na wasiosoma, lakini haijawahi tumika kama kigezo cha kujua kama wewe ni unaweza ukakuwa kiongozi ama ufanye nini.
Uwezo.
Mnanishika hiyo point? Kwa hivyo, kwa sababu it is a philosophical system, tunapoenda kuja kuona alama ya mnyama, lazima hata sanamu ya mnyama ikuwa a philosophical system. Ndio maana sijui kama mnajua, mimi si mzee sana, lakini nafurahia kwamba mara nyingi hata nikiwa nyumbani utaniona natembea tembea na wazee sana sana wale wa imani, nauliza mambo haya na yale. Sijui kama mnajua, back in 2001 pastor wa SDA si lazima ukuwe umesoma. Ulikuwa tu unafaa unaweza ukasoma Kiingereza, Kiswahili na nini, lakini haikuwa compulsory. Mpaka kuna pastor fulani na wajua ambao walirudi shule walipewa warning kwamba isipokuwa umesoma hautaendelea kulipwa. Sijui kama mnajua hivyo. Na ndio tunakuja kuona saizi wakati wa Shakahola imetokea, wameunda kamati ya kuchunguza makanisa. Kama huna cheti, tunataka a certificate of theology certified. Kwa hivyo hiyo kanisa inaanza kuangaliwa kama nini? Kama kanisa iliyo asi ama kama dini ambazo. Kwa hivyo it is a philosophical system. Hawa ndio walileta, na ninashtuka sana imetuadhiri mpaka sisi. Ndio maana tutachunguza tu, nataka tuangalie tu, nataka tu macho kwanza ianze kufunguka ili tunapoendelea mnaweza mkasikia ni pointi zipi tunaenda nazo. Naomba tuelewe kwamba katika Biblia mtu kama pastor, mtu kama nani? Mtu kama nani?
Pastor. Pastor.
Anachaguliwa na washiriki wa mahali ambapo wameishi. Kwa hivyo mimi leo tunaona Elder Simon, sifa zote zimemtosha kuwa pastor, tunamchagua kuwa pastor na nafasi nyingine yoyote. Lakini tangia hii mfumo uweze kuingia na uweze kuathiri mambo, hauwezi ukakuwa pastor kama una cheti cha theology. Maanake wewe hauchaguliwi na kanisa bali unachaguliwa na kamati fulani. Ni mambo ambayo yameingia tu. Nataka tuanze kwanza akili zetu ziweze kunini, ndiposa tunapoingia kwanza tukaweze kuwa tayari tumepata kuandalika kuangalia jinsi ufalme huu umeathiri mambo. Kwa sasa nataka tukaweze kusoma huu mstari. Mwalimu, nisomee 8 mstari wa 23 kitabu cha Danieli, ikizungumzia tu bado upapa. Hebu sikia, alafu ndio turudi hapo katika kuona mnyama wa pili na sanamu anayosema watu waweze kuitengeneza. Soma msomaji.
Danieli 8:23. Na wakati wa mwisho wa ufalme wao, na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia.
Ati? Ya, karibuni mketi, karibuni mketi. Lakini tunyamaze. Kuna viti hapa, karibuni. Na wakati?
Na wakati wa mwisho wa ufalme wao.
Amka, kila. Kuja uketi, kuna kiti hapa.
Tarudia.
Rudia msomaji.
Na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali, mfalme mwenye uso ukali Afahamuye mafumbo atasimama, na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe.
Ati? Twende. Bali
Naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu. Na
naye ataharibu kwa kiasi cha kustaajabisha watu. Nataka tushike hiyo. Msomaji, naomba sasa kwa dakika ngapi kwanza? Kwa dakika ngapi? Kwa dakika 10 nataka tuangalie sanamu ya mnyama kabla tukuja kwa huyu mnyama wa pili kwa dakika 10. Alafu nipeane muda wa maswali kama dakika 15 tuone kama tutaingia kwa hiyo sehemu nyingine. Nataka tuangalie sanamu ya mnyama. Tumeona mnyama, tumeangalia sifa zake tu kidogo. Kwa hivyo sanamu yake bila shaka lazima inafanana na yeye. Lakini je, sanamu ya mnyama ni nini? Sanamu ya mnyama ni nini? Sanamu ya mnyama ni nini? Msomaji, naomba tusomewe katika kitabu cha Pambano Kuu kabla hatujakuja hapa. Kitabu kile cha Pambano Kuu, Great Controversy, pages 443, paragraph number 1 and paragraph number 2. Nisomewe. Kabla ufike pale, msomaji, nisomee katika kitabu cha Ufunuo 13 anzia mstari wa 14.
Ufunuo 13 mstari wa 14.
Inazungumzia huyu mnyama wa pili ambaye ni wa Marekani, tutaona. Twende.
Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi
Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya. Twende.
mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi
Akiwaambia, namshika vizuri, akiwaambia wakao juu ya nchi tufanye nini?
kumfanyia sanamu yule mnyama
Kwa hivyo huyu mnyama ambaye ni mfalme wa Marekani, tunakuja kuangalia, anaambia wao wakao juu ya nchi tumfanyie sanamu yule mnyama. In other words, tumtengenezee sanamu yule mnyama. Kwa hivyo shika point. Ni serikali ya Marekani. Na kwa sababu serikali ya Marekani ni serikali iliyo na uhuru zaidi, tunakuja tu, utanivumilia kwa sasa, tunakuja kuangalia Marekani. Kwa sababu ina uwezo mwingi na ina uhuru, haiwezi ikaleta sheria bila kwamba watu wakaweza kuzikubali na watu wazishikilie. Kwa hivyo anaomba situfanyie kule mnyama sanamu yake. Twende, maliza.
aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Twende.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama,
Huyu anapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama. Kutia pumzi na maana gani?
Kumpa uhai.
Kumpa uhai. Yesu Mungu alipoumba akampulizia mwanadamu pumzi ya kumpa pumzi ile sanamu ya mnyama.
Uhai.
Twende.
hata ile sanamu ya mnyama inene,
Kwa hivyo hii sanamu imepewa uhai na imeanza kufanya nini?
Kunena.
Kunena. Twende.
na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Wakubwa kwa wadogo. Wa au
Tena kwamba mtu awaye yote asiyeweza kununua wala kuuza
Asiweze kununua wala kuuza isipo
isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
katika Twende hapa.
Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Na kwa maana Asante, tuachie pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetaka tu ili tukue na fuluni nini ambayo kinachoendelea. Niguzie tu kwa sababu nataka vile tunaendelea hata maswali, najua maswali huleta. Sijui kama mmesikia the new digital currency ambayo imesemwa tu kwa muda kutoka last year. Umesikia kuhusu the new digital currency? The new digital currency ni kwamba tunaacha kutumizi pesa ambazo ni cash na sasa tunapita hata kiwango cha M-Pesa kwa sababu pesa zako serikali inaweza ikamonitor kila kitu. Na msishangae mbona Ruto anaweka hizi mataksi mingi na nini hizi vitu. Ni kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho anaweza akafanya. Ana otherwise ndio kitu anaweza akafanya. Na kama mlilisikiza vizuri, nilisema kama mwaka uliopita ulilala njaa, mwaka huu sitarajii utashiba. Unaweza ukalala njaa mara mbili kama ulilala mara moja. Kama mtanielewa nilisema kwamba wanaojaribu kusema eti tunaingia wakati wa amani wanasema uongo. Maanake sisi tunavyoona ni kwamba tunaingia wakati wa shinda na washinda. Ni wakati wa kujinyima na kumwamini Mungu zaidi. Amen.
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 Hiyo iko hata point point inataka umefika pale Great Controversy pages 443 paragraph number 1. Soma.
When the early church became corrupted by departing from the simplicity of the gospel and accepting heathen rites and customs, she lost the spirit and the power of God.
Sikiza. Naomba tushike. Tunaambiwa mnishike vizuri. Papacy, tuliona papacy ilianzia 538 AD. Ni ukweli ama uongo? Ni ukweli ama uongo?
Kweli.
Nasikia hata nikunja kunje huu ubao kidogo. Aha. Kuna mambo nataka kunini. Sidi. Wewe ndio unaona ukiwa mrefu kidogo. Kuja tu twin kidogo. Ama nikunje kwa upande mmoja. Ni muda lakini sasa mtaniruhusu tu kwamba ni nini ndio tukaweza sasa kuingia kwa mada. Yesu Kristo alipotoka hapa duniani aliacha kanisa lake. Amen.
Amen.
Yesu alienda mbinguni wakati gani? 31? 31? Si tunakumbuka katika unabii wa Danieli wakati ambapo Masihi alikuwa akataliwe mbali katika nusu ya wiki. 31 AD Yesu akaenda mbinguni. Akaacha kanisa yake ambayo iliingia katika kanisa kipindi cha kwanza mpaka 100 AD, na kanisa katika kipindi hiki ni ile inaitwa Ephesus. Inaitwa
Ephesus.
Ephesus. From that 1 AD to 100 AD. Kanisa ya pili ilikuwa ikiitwa Smyrna. Ilianza wakati gani kisha wakati gani? Ilianza 100 AD kisha wakati gani? 313 AD. Baada ya hapo kukakuwa na kanisa gani? Naomba kuambiwa Pergamos.
Pergamos.
Ikaanza 313 ikaisha wakati gani? Naomba kuambiwa na darasa ama tuko, lakini haya hatujaisoma hapa. Sana. Inaisha wakati gani?
Ni sawa.
Umesahau? Nitawakumbusha. Pergamos, after Pergamos, Thyatira,
Naam.
Sardis, Philadelphia, kama 1 2 3 4 5 ya Philadelphia, alafu Laodicea.
Laodicea.
Of course tunajua hizi ni wakati wa wana matengenezo na mengine yanayofuata, alafu hapa tunakuja wakati wa 1833 kuendelea. Anyway, nilikuwa nataka tufike hapa. Angalieni hapa. Katika kanisa wakati wa kwanza, wakati unabii unapozungumzia kanisa hili linalinganishwa na farasi mweupe, na aliyeshinda alikuwa na uta na taji. Alikuwa anashinda na kushinda. Kanisa wakati ambapo haikuwa na dosari. Tunaelewana? Tunaelewa? Kwa hivyo ilikuwa ni kanisa ambayo ilikuwa ni kanisa mitume. Aliyekufa wa mwisho hapa 100 AD ni Yohana. Tunakuja tu pale. Msikose mbona tunapiga nini eti nataka kwanza tuende pamoja. Katika wakati wa 100 AD mpaka 313 AD inaitwa Smyrna. Smyrna ni kitu kinachonukia vizuri. Kwa nini? Kanisa wakati ilikuwa imeshinda hivyo, Papa alijaribu kuipersecute, especially kutoka 303 mpaka 313. Those 10 years were very serious. Watu wakakuwa ni kuuawa kwa upanga, kila mtu anayepinga upagani. Elewa ni Rome, lakini ilikuwa imeingia kwa Papa Rome. Tunaelewana? Lakini sasa naomba mnishike hapa zaidi kama hujanishika nyingine. In 325 AD, 320
25. 25 AD.
325 AD. Baada ya kujaribu kuua hawa watu na wakaona hawa watu hawasikii ama hata tunawaua wanaamini zaidi. Walisema sasa tunaacha kuangamiza, tuna adapt compromise. Sisi ambao sisi ni wale ambao tumekuwa tukipinga Wakristo, tunataka tukue sasa sisi ni kama Wakristo, tukiingia ndani tulete uovu ndani. In 325 AD, kwa sababu nimeiandika ili mkaimark, ni kwa sababu in 325 AD August 25 ndio siku kulikuwa na council inaitwa Nicene Council. Kwa wale ambao wanataka kuenda kusoma katika mtandao, ndio usome Nicene Council ikiongozwa na mtu anaitwa Constantine. Tumesikia Constantine?
Naam.
Tumemsikia? Elewa, Constantine ndiye mtu wa kwanza kuleta Sunday law katika hii dunia. Ilikuwa enforced. Constantine ndiye emperor wa kwanza kuleta Sunday law. In fact ilikuwa ni March, I think March 7, 325 AD. Akaleta, mnishike vizuri, akaleta Sunday law ya kwanza na watu wakakuwa persecuted. Lakini sasa hata ambacho nataka tushike zaidi, in 325 AD ndio Trinity iliingishwa katika kanisa. Trinity. Lakini elewa sasa, kanisa limekuwa kanisa safi, limekuwa kanisa lenye kumcha Mungu, Lakini linapofika 313 ndio kuendelea, inaingia kipindi cha Pergamos. Pergamos ni kipindi ambacho kinaitwa kipindi cha giza giza. Mpaka Mungu anaposema ushuhuda wa kanisa wakati huo, anasema hapo ulipo ndipo kiketipo, ndipo aketipo shetani, kiti cha shetani kilipo. Msomaji, hebu soma hiyo tu ili sasa wakati tunaanza kusoma when the early church departed, tuelewe ili depart kwa namna gani. Nisomee. Ni katika kitabu kile cha Ufunuo 2, kwanza inaanza 1:8, ingine inaanza 8 mpaka 14, nadhani verse 15 ama 14. Hebu nisomee 14 nikasikie. 14 kanisa la pili. Hebu soma nisikie kwanza. 2:14.
2:14. Lakini ninayo maneno machache juu yako.
Verse 16. Nataka hapo kwa kanisa la Pergamos.
12.
Verse 12. Asante, sawa.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
Andika. Twende. Twende.
Na pajua ukaapo,
Na pajua ukaapo wewe Pergamos,
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
ndipo penye kiti cha enzi cha elewa.
Shetani.
Kanisa imekuwa kanisa safi, lakini sasa watu wameanza kubadilisha. Hebu nieleze mifano ya vitu zilizofanyika 325 AD. Watu walisema siku ya Pasaka itakuwa on Sunday. Siku ya Pasaka itakuwa on, na ndio inaitwa Easter mpaka leo. Samani kwamba kuna Sabato wanasherehekea Easter. Easter ilikuwa inasherehekewa miaka kadhaa kabla ya Yesu kuwapo. Ni kama 25 December. Ilikuwa inasherehekewa miaka kadhaa kabla ya Yesu kuwapo. Zaidi ya miaka 600 kabla ya Yesu kuzaliwa. Na lakini sasa wakabadilisha sherehe ambazo zilikuwa za kidunia zikaletwa kwa kikanisa, zikabadilishwa majina. Mariam ambaye alikuwa ama Ishtar ambaye alikuwa ni mungu mke wa waabudu wa Baali akabadilishwa akaletwa kanisani kama Mariam. Tamuz ambaye alikuwa ni mwana wa miungu akabadilishwa ama mwana wa Nimrod akabadilishwa akakuja akafanywa kwamba ni Mungu Yesu. Na Nimrod ambaye alikuwa Mungu, tuseme ni Mungu mume, akakuja akaletwa kanisani akapewa majina mengine. Kwa hivyo sasa katika wakati huo ni wakati ambapo vitu za kipagani zimeletwa kwa kanisa. Ndio maana Mungu anasema najua ukaapo ni mahali penye kiti cha enzi cha shetani. Tuendelee tukasikie.
Nawe walishika sana jina langu,
Nao walishika sana jina langu,
wala hukuikana imani yangu
wala hukuikana imani yangu.
katika siku za Antipa shahidi wangu,
Katika siku za Antipa. Antipa ina maana mpinga papa, Antipa, antipapasi. Antipa shahidi wangu, tuende.
mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Mwaminifu wangu. Hata ukiachia pale. Kwa hivyo nilikuwa najaribu kusema kanisa ambayo Yesu aliacha, na hapa nishikwe vizuri, ilikuwa safi, lakini ilipoenda kuendelea ikafanywa persecution. Baadaye Constantine akaingia na watu wengine wakaingia wakaanza kuleta uovu, kanisa likabadilika ile haki iliyokuwa nayo, na kanisa likakuwa limechukua mifumo ya dunia. Tuko pamoja? Kwa hivyo hilo kanisa ambalo Yesu Kristo alikuwa ameliacha, baada ya mafundisho mabaya kuingizwa, viongozi wa kanisa kuingia ndani, kanisa lile likabadilika. Na ikakuwa kama wewe lazima ungesimamia ukweli au ungeendelea na mainstream ya hiyo kanisa, maanake walikuwa wameanza kuasi. Kwa hivyo sasa ndio maana katika roho nabii tunaambiwa, soma sasa. Nilikuwa tu nataka tushika kaka historia kidogo, soma.
When the early church became corrupted
Wakati kanisa la awali lilipokuwa kwamba liko na uzinifu ama liko na uovu,
by departing from the simplicity of the gospel
kwa kutoka katika urahisi wa Injili
and accepting the heathen rites and customs,
na kukubali tabia za kidunia,
she lost the spirit and the power of God.
alipoteza roho na nguvu za Mungu. Tuende.
And in order to control the conscience of the people,
Na ili shika hiyo point, na ili kanisa iweze kuendelea kucontrol akili za watu, elewa tayari limeasi, na kwa sababu limeasi kuna watu watalipinga. Kama kawaida tu, mahali popote kuna uasi lazima kutakuwa kuna mtu anapinga. Kwa sababu limeasi na watu wanalipinga, ili liweze bado kuendelea kucontrol.
she sought the support of the secular power.
Si shorten such support of the secular power. Hebu nieleze kwa kifupi. Wakati kanisa lolote linapoasi kama la awali, likitoka katika kweli ya Injili, watu kunao wataanza kulipinga. Na nielewa, ili kanisa hilo lisipingwe ama ili malengo yake yaendelee, lazima itafute usaidizi wa serikali, ili wale ambao wanakataa kukubaliana na wanaadhibiwa. Na hivyo ndivyo ilivyo hata katika Catholic. Kwanza wakati huu ilikuwa mbaya. Kwa hivyo lazima ukubaliane na vile tunasema ama ukubaliane.
Na ukitupinga tunatafuta serikali tunakuletea. Nitawaonyesha mambo ambayo yanafanyika katika dunia wakati huu. Tuendelee.
Naendelea kusema, the result was the papacy.
Ehe. Na kilichotokea kilikuwa ni kuzaliwa kwa papacy.
Papacy.
Hiyo ndio ilikuja kuzaliwa. Ehe.
A church that controlled the power of the state and employed its father
A church that controls the power of the state and employs its father to
to her own ends, especially for the punishment of the heresy.
especially for the punishment of the heresy. Heresy ni watu ambao wameasi.
In order for the United States to form an image of the beast,
Ili Marekani ikaweze kutengeneza sanamu ya mnyama,
the religious power must so control the civil government
lazima uongozi wa kidini utawale uongozi pia wa kiserikali,
that the authority of the state will also be employed by the church to accomplish her own ends.
ili hata nguvu za kiserikali zitumike katika kufikisha miisho ama kufikisha malengo ya kanisa. Hata ukiachia pale, umefika paragraph 1 ama 2?
2.
2. Asante, barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumeona United States of America will form the image of the beast.
Amen.
Lakini ili ifomiwe lazima number 1 kanisa likuwe limeasi, number 2 litafute usaidizi wa nini? Wa serikali. Litafute usaidizi wa nini? Wa serikali.
Serikali.
445 paragraph number 1. What is the image of the beast? When the leading churches in the United States of America, paragraph ya kwanza.
Pambano 445 paragraph.
Sijui hata niyo mistari tu ya mwisho.
Anasema,
Mistari ya mwisho mwisho pale, nadhani 2 sentences za mwisho pale. Lakini twende tu.
when the leading churches of the United States,
Great Controversy, pages 445, paragraph number 1.
when the leading churches of the United States
Tunaambiwa makanisa yanayoongoza hasa yale ya Marekani
uniting upon such points of doctrines as held by them in common, uniting upon such points of doctrine as are held by them in common,
ati uniting such points of doctrine as held common with them
shall influence the state to enforce their decrees
shall influence the state to enforce their decree
and sustain their institutions.
and sustain their institution. Point number 3, sustain their institution.
Then Protestant America
Then Protestant American,
will have formed an image of the Roman hierarchy,
the Protestant America will have formed the image of the Roman hierarchy
and the infliction of civil penalties upon dissenters will inevitably result.
na kuadhibu watu wanaopingana na kweli zao ama na nini zao itakuwa the result. Asante, achia pale. So the image of the beast kwa kifupi ni makanisa ya Protestanti iliyoasi wanapoungana katika vigezo vya mafundisho yanayochukuliwa kama sawa na wao, alafu wanatumia serikali kuhakikisha kwamba wanafikisha malengo yao na kutumia serikali kuendeleza mbinu zao, na zaidi hapo ndipo mfano ama sanamu ya mnyama itakapokuwa imefanyika, na kitakachofuata ni watu wa Mungu kuudhiwa. Tuko hapo na tumemaliza. Wacha sasa nionyeshe ni nini ambacho tunachokisema. Kuna kitu kinaitwa United Nations. United Nations ni mataifa yametengeneza chama cha kupitisha ajenda zao. Kuna United Nations Army, kuna United World. Kwa hivyo wanakutana mara kwa mara kwa baraza zao. Kwa mfano saizi wanatumia COP27, saizi ni COP28 yenye iko. Among vitu wanazozungumzia ni climate change. Tunaelewana? Ni mkusanyiko wa dini wa viongozi wa nchi. Wale tuliokuwa nao sabato kama mbili zimepita, tuliona mbona mataifa wanafanya nini? Ghasia. Mbona kusanyiko wanapanga ubatili? Wanapanga kinyume cha nani na nani?
Na Mungu na mwana.
Hatukuwepo. Soma 2:1 Zaburi. Nataka tuanzie hapa sasa. Tuangalie haya mambo. Soma mbio mbio.
Zaburi 2:1. Mbona mataifa wanafanya ghasia
Mbona mataifa wanafanya ghasia
na makabila wanatafakari ubatili?
na makabila wanatafakari ubatili?
Wafalme wa dunia wanajipanga
Wafalme wa dunia wanajipanga
na wakuu wanafanya shauri pamoja
na wakuu wanafanya shauri pamoja.
juu ya Bwana na juu ya Masihi wake, juu ya Bwana na juu ya Masihi wake, juu ya Bwana na juu ya Masihi wake, juu ya Bwana na juu ya Masihi wake.
Ati ati na rudia tena, juu ya nani na juu. Kwa hivyo kuna ubatili unaopangwa na mataifa na makabila, lakini hawapigani na watu wawili, hawapigani na watu watatu, wanapigana juu ya Bwana na Masihi.
Wake.
Kwa wale ambao tulisoma nao tuliona Yuda, kuna watu walijiingiza kisiri ambao wanamkana. Hebu soma 1:4 katika kitabu cha Yuda, ndio tuone lengo kubwa la United Nations, lengo kubwa la muunganiko wa makanisa WCC, na ni doctrine gani ambayo inawaleta pamoja, na tuone mbona inakuwa. By the imagine ni 2015 ndio muone tumekuwa kwa giza. 2015 President wa General Conference Ted Wilson wanapatana na huyu alikuwa anaitwa Ki-moon. Enda hata uingia kwa mtandao andike tu Ki-moon. Wanapatana na Secretary General wa United Nations kujadiliana mambo fulani ambao utaenda usome tu uone. Alafu huyu Ki-moon na yeye na Papa wanafanya deal pamoja. Ni hivi tu kwamba kwa sababu mimi nataka na huyu mama tukaweze kuwa kuna mambo tunapanga, lakini kwa sababu nikikuja kwake hadharani mtatuona, ni mimi nikuje niuzungumze na Nicholas, naye Nicholas huwa wanaketi meza moja na nani? Kwa hivyo mimi ninapozungumza naye labda tutaonekana ni kama hakuna ubaya sana, lakini zaidi huyu na huyu wanafanya nini? Kwa hivyo sisi pamoja tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lengo ni moja. By the way, ndio wakati ambapo alisema hii sentence. Alisema no move for Sunday law in the pipeline. Yeye kwa wakati haoni uwezekano wa kuwa kwamba kuna Sunday law wakati huo. Sijui kama amebadilisha msimamo wake. Lakini ni viongozi ambao wanafanya ubatili. Soma 1:4 kitabu cha Yuda. Nipe habari msomaji.
Inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, ama uanzie mstari wake wa kwanza kwanza 1:1 Yuda. Nilipo wapenzi, nilipokuwa nafanya juhudi zaidi, wapenzi, nilipo
Wapenzi, nilipokuwa nafanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia
kuandikia, na niliona inanilazimu kuandikia nini?
ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, watakatifu mara moja tu, watakatifu mara moja tu.
Imani waliokabidhiwa mara moja tu, tuende.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii gani? Tuende.
makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Makafiri. Makafiri hawa wanabadili neema ya Mungu kuwa ni ufisadi. Nao
nao humkana yeye aliye peke yake Mola, naye humkana yeye aliye peke yake Mola, nao humkana yeye aliye peke yake Mola,
ati rudia, nao ambao ni makafiri wanaojiingiza kwa siri wanamkana aliye peke yake, aliye peke yake,
Mola, Mola,
Mola.
aliye peke yake.
Mola
Mola.
Na
na Bwana wetu Yesu Kristo.
hebu tuulizane, ni watu wangapi wametajwa hapo?
Wawili,
Wangapi wametajwa? Kwa hivyo huyo Mola ndiye Yesu, aliye peke yake Mola ndiye Yesu, ndiye Roho, aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu.
Wawili. Hapana.
Kwa hivyo watu hao wanapinga watu wangapi?
Kristo.
wawili,
Wawili.
Zaburi tunaona ili kusanyiko ni kupinga watu wangapi?
wawili.
Wawili.
Okay, sawa. Ndio maana Trinity Doctrine ikaletwa na World Council of Churches. Makanisa yote wanaamini Trinity. Na kama uamini, ninasema hadharani, itakuwa hata kwa mtandao. Wasabato wengi saizi mpaka wanaambiwa mnapoenda kuhubiri pembe mdogo msimhubiri kwa hadharani, msio mnataja taja makanisa wengine. Mimi mwenyewe pasta mmoja, sitaki kumtaja jina, ameniambia, alituambia kwanza, hata tulikuwa nyinyi mnaenda kuhubiri mkitaja taja hata hamjui kuongea, ndivyo tunaambiwa. Nyinyi mngeshikwa, mimi singesema ni hata nawajua. Alituambia hadharani, hata viongozi wa Dikusa wanajua. Mngeshikwa, mngefanya nini? Singesema tulikuwa pamoja. Na ni sababu gani? Kwa sababu tumeanza kueleza mnyama ni nani na kumweka hadharani kwa watu. Saa hizi unabii unakuwa regulated. Msiende kusema sema makanisa kukashifu watu. Hubiri Yesu. Hubiri nani? Hubiri nani?
Yesu.
Mmoja kiongozi wa station, niko na picha kadhaa, yeye anaenda kufanya mahubiri na watu wa Anglican. Imagine mimi msabato na watu wa Anglican tunaenda kufanya evangelism, tunaenda kuhubiri nini? Tunaenda kuambia watu nini? Mimi na Anglican ni kama Mkatoliki, tunaenda kuambia watu nini? Kwa hivyo ndio maana fundisho la Trinity limejumuisha makanisa yote, hata Waislamu wenyewe wanakuanga na miungu mingi.
Wanasema tu hala billahi, wanasema Mungu ni hala, lakini wako na miungu mingine. Kwa hivyo Trinity ni doctrine. Elewa, tumesoma katika Pambano Kuu ikasema when the churches, leading churches in the United States of America, usikosee SDA nini? SDA, the founders wametoka Marekani pia. Ellen White alizaliwa Michigan. Michigan. Makanisa mengi yenye yako huko yametoka Amerika. Waamerika wengi kwa sababu huko kulikuwa na freedom of worship. Huko ndiko watu walipata uhuru wa kuabudu zaidi. Kwa hivyo watu wengi ama makanisa mengi tunayaona hapa yameanzia huko. Uniting upon such points of doctrine. Wana unite. Point number 2, they will enforce. Watalazimisha. Ndio maana tutakuja tuchunguze, tuulize Biblia na roho ya unabii kanuni ni nini? Siku hizi hakuna kanisa haina kanuni. Enda katika watu wa PCA, enda Methodist, unasikia hiyo huwa hatufanyi. Lakini Biblia hapana, hiyo huwa hatufanyi. Kuna makanisa hata huwezi kuhubiri bila kuvalia namna fulani. Kwa nini? Kwani imeandikwa kwa Biblia? Hapana. Sisi huwa hatufanyi nini? Sisi huwa hatufanyi nini? Mnaogopa. Sisi hatufanyi nini? Unauliza sasa, lakini hapana, hiyo haifanyi nini? Haibadilishwi. Ni katika they are enforcing, wako na vitu zao za kulazimisha. Na point ya ni tukaona itatumia serikali to sustain the institution. Hii tutakuja kuiangalia sana sana Marekani na nchi zingine zinafanyika hivyo, na baadaye ndio tunaambiwa the image of the beast itakuwa imeformiwa na kitakachofuata ni kuudhi watu. Ni mahubiri mangapi? Msabato anaenda kuhubiri, anafungwa, anaambiwa huyu asihubiri. Wanaenda wanapeana barua kwa OCS Wasabato wenzao kwamba asihubiri. Ni mara ngapi tunasikia hapa Kenya? Mimi nimesikia zaidi ya mara 10. Wasabato mnatengeneza injili, mnaenda kuhubiri, mnayehubiri ni Yesu, lakini kiongozi fulani kwa sababu kitu mnahubiri kinawachoma, anakuja anang'ang'ana iwezekanavyo. Kwanza kama ametumia jina lao, mafundisho inafungwa. Mimi hata nikisikia Muislamu anahubiri pale, mimi nitamruhusu uhubiri, maana yake kuna uhuru wa kuhubiri, afunze ambacho anafanya nini, anaamini. Nikipata Mkatoliki anahubiri, nitamruhusu. Nikipata mtu wa pepa, nitafanya nini? Maanake anajieleza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hizi ndio tunaona Trinity ambayo imejumuisha makanisa yote. Wasabato wako na Trinity, Baptist wako na Trinity, Presbyterian wako na Trinity, Methodist wako na Trinity. Imekuwa kitu kimoja, ni kitu kimoja, ni siku tu zinatutofautisha. Na hata hiyo siku utaona tu hivi karibuni. Na kama uamini, sabato mingi zimekuwa ni mizigo. Ndio siku za kwaya kulaunch, watu watolewe pesa. Kuna mahali nilienda, pesa zinatolewa siku ya sabato. Sabato ndio siku hata biashara zingine na mikutano mingine inafanya. Kwa hivyo sabato imefanya imekuwa kwamba hata imekosa maana ya ile ambayo ilivyokuwa inafaa. Ni katika muunganiko wa makanisa kwamba makanisa yote ni kitu kimoja chini pale, Trinity. Trinity. Ili ukuwe among the World Council of Churches lazima ukubali utrinity, kwamba Mungu ni Baba, ni Mungu Mwana, ni Mungu Roho. Jambo ambalo sijaona andiko hata moja katika Biblia inasema Yesu Kristo ni Mungu Mwana, Roho Mtakatifu ni Mungu Roho. Sijapata na hutaipata. Hebu tusome kwa mfano 8:6 kitabu cha Wakorintho. Elewa, tunaangalia sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama lazima ifanane na mnyama, lazima ikue sawia. Vile ambavyo Catholic inafanya ndivyo hii inafanya. Na nataka niulize, Catholic siko na Pope? Siko na Pope? Tutasoma kwa chache mwendo saa hizi. Iko na Pope. Pope ndio kiongozi wa serikali na wa dini. Kwa sababu mko na president. Mko na nani? Mko na nani?
President.
Nitakuonyesha Mungu akisema kwamba siku zake za mwisho alisema hataki president. Watu Saul, ilikuwa ni mpango wa Mungu watu wakuwe na Saul. Ilikuwa ni mpango wa Mungu.
Hapana.
Lakini tu Mungu akakubali, si ndio? Na ikafika mahali hiyo mambo akaamua sasa acha ishe. Watu wakavuna chenye walikuwa wakifanya nini? Mbona leo sisi tukue na mfalme? Ilikuwa mpango wa Mungu. Tutasoma tu kwamba ilikuwa sawa tu, Mungu akakubali, lakini ilifika mahali Mungu akasema sasa imetosha. Sasa imefanya nini? Lakini bado watu wanataka kuwa na mfalme. So sisi na Catholic tutakuwa na ni gani? Catholic yule father mkubwa akikuja, au wengine wadogo mnarudi. Pastor akikuja hapa, kama tuko na pastor, hata kama mimi ndio nilikuwa na sermon na yeye anataka kuwa na sermon, huyo roho mwenye nilikuwa naomba wiki yote nikijipanga, mimi nakaa raia, yeye anakuja anafunza. Kwa hivyo ni kama jeshi. Komando yule mkubwa akikuja, nyinyi wadogo mnatulia. Kwa hivyo Pope anaitwa kichwa cha kanisa. Tutakuja kuona. Kwa hivyo sisi wote tumekuwa kitu kimoja, mafundisho ni yale mamoja. Na ndio maana alama hii imefanyika mpaka sisi. Na nataka niwaonyeshe kwamba Wasabato ambao wanangoja Sunday law, samahani, hiyo itawezekana. Hakuna msabato anangoja Sunday law ambaye ataokolewa hata mmoja. Sunday law sio ya Wasabato. Kwa nini? Kwa sababu kama tulishukanika hapa, Tuko na Trinity. Sunday law hata tusikoje hiyo kabisa tushashindwa. Hiyo kabisa tushashindwa na kuonyesha kwa maandiko. Soma msomaji, imesema nini?
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 8:6. Soma, peana habari kidogo haraka tukienda.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
Ati?
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, Baba, Mwana na Roho. Soma.
aliye Baba, aliye Baba,
Aliye
Aliye Baba.
aliye Baba.
rudia tena. Lakini
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
ati
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
nikisema niko na kitabu kimoja tu namaanisha niko na viwili katikati. Amen.
La.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye
Tu. Baba.
aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake, kwake,
twende. Nasi tunaishi, vitu vyote vimetoka kwake na sisi tunaishi
kwake.
Kwake.
Mungu aliye
Moja.
Baba.
Baba.
twende.
Yuko na Bwana mmoja, yuko na Bwana mmoja,
Huyo Mungu ako na Bwana
Moja.
mmoja, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Ati kwa hivyo tumeambiwa kwetu sisi Mungu ni moja tu, aliye Baba, aliye Mwana na aliye. Kwani umenyamaza? Kwetu sisi Mungu ni aliye Mwana, Roho na Mungu.
Moja.
Hapana.
Kwetu sisi tuna Mungu aliye okay.
Moja. Baba.
Na huyo Mungu ako na Bwana
Mmoja.
Moja.
aliye,
Yesu Kristo.
si kitu iko simple. Nao wanapigana na Bwana na Masihi wake. Yuda anasema wanao uharibu na kumpinga nani? Mungu aliye peke yake Mola na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najaribu kuleta kwamba wapenzi, hii sanamu ya mnyama si eti inafomiwa, ishafomiwa. Samahani, sitaki kuzungumza mengi, lakini nyinyi wenyewe mnaweza mkaziona. Mahubiri inapangwa, Wasabato wenzenu wanaipinga. Inakuwaje? Ni lazima kuna kitu hamuelewani. Na kitu hamuelewani kwa sababu fundisho kubwa la Trinity. Nyinyi hamwamini tuko na Mungu mmoja. Sabato mbili zilizopita kulikuwa na ni some lesson. Hizi uzuri hatutumii hapa samani. Uzuri hatutumii hapa. Unajua walikuwa wanasema nini? Mungu aliyesema the creator on the cross. Ilikuwa ni May date 7. 27 minus 7 minus 7. Either date 13 ama date 6.
Kwenda
Inasema the creator on the cross. Yaani Mungu wao alikuwa msalabani. Hebu nieleze, wanasema the God who said let us make man in our own image is the same God who on the cross said Eloi Eloi lama sabachthani. Mungu ambaye alisema na tuumbe Mungu kwa mfano wetu, ndiye alikuwa kwa msalaba na akasema Mungu wangu Mungu wangu mbona ume?
mwenyewe
Sasa alikuwa anaambia Mungu yupi?
Sijaona mimi nimeuliza.
Yaani Mungu mwenye alisema tuumbe ndiye alikuwa msalabani na akasema Mungu wangu Mungu wangu ume? Alikuwa anaambia Mungu wapi yupi? Hebu tu alikuwa anaambia Mungu yupi? Hebu tuulizane. Yesu alikuwa na Mungu. Maanake mimi kitu ambacho naamini ni kwamba Yesu Kristo ndiye alikuwa msalabani na Yesu Kristo ako na Mungu wake. Na huyo Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu. Soma 20 mstari wa 17. Nawaambia Trinity. Hii sanamu ya mnyama hii. Hii Wasabato wengi tunafikiria tuko kanisani. Soma msomaji.
Yohana 20:17.
20:17.
Yesu akamwambia, usinishike,
Ni baada ya Yesu kufufuka sasa anaambia Maria, usi nani amesema kwanza tujue?
usinishike. Yesu.
Dunia.
Yesu akamwambia, usinishike, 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 kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Aje? Ati? Kwa nini? Enda kwa ndugu zangu. Naenda na napaa kwenda kwa baba yangu. Ni Yesu anasema napaa kwenda kwa baba naye
yangu, naye ni Baba wenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
naye. Kwa hivyo Yesu ako na baba, naye ni baba, ako
wetu.
Mungu.
na huyo ni Mungu.
Wetu.
Kwa hivyo wewe unataka kuabudu Mungu wa Yesu au unataka kuabudu Mungu Yesu Mungu? Yeye amesema ni baba yangu naye ni baba, ni Mungu wangu naye ni Mungu.
Yetu. Wenu.
Sasa kwani Mungu amekuwa wangapi tena? Kama Yesu ako na Mungu wake. Lakini wanajaribu kusema huyo Mungu wa Yesu ndiye alikufa msalabani na akasema Mungu wangu Mungu. Hamjanielewa?
Unaelewa?
Mnanisikia? Lakini nasema ni kuchanganyikiwa, ni sanamu ya mnyama. Kwamba Mungu alikufa msalabani, hata hivi sasa unaenda kuhubiri nini? Yaani kusema Yesu ni kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtuma mwanao wa
Pekee.
sasa mwana wa Mungu tena ndiye Mungu na ndiye huyo ndiye.
Na ni Mungu.
Hebu soma 1SP, 1SP. Umepata hiyo lesson?
Nimepata hiyo lesson ilikuwa ya May 11, Thursday.
Hebu tusomee. Ilikuwa lini? May 11, Thursday.
Nasema the Creator on the cross.
The Creator on the cross, muumbaji mkuu, Mungu akiwa msalabani. Hebu tumsikie.
Acha nianze mwanzo. However much we can and do marvel and worship the Lord as our Creator,
Hata kama tutazidi kumwabudu Bwana kama muumbaji wetu, kuna zaidi kwa hilo jambo, kama vile ambavyo tumeona.
there is more to it. As we have already seen, but worth looking at again
Lakini tukiangalia tena,
is the idea that our Creator is also our Redeemer.
tunaangalia zaidi, tunaona kwamba muumbaji wetu bado ndiye mkombozi wetu.
The God who created us
Mungu ambaye alituumba
is the same God who redeems us.
ndiye Mungu ambaye anatuokoa.
The God who said,
Mungu ambaye alisema
"Let us make man in our image,
let us make man in our image, ama tumuumbe mtu kwa mfano wetu, katika mfano wetu na sura yetu.
according to our likeness," Akinakili Genesis 1:26,
Genesis 1:126 tutaisoma.
is the same one who on the cross cried out, "Eloi, Eloi, lama sabachthani?"
Yaani kwa lesson wanaambiwa kwamba Mungu ambaye alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, ndiye huyo huyo ndiye alilia msalabani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona ume
Umeniacha. That is, my God, my God, why hast thou forsaken me?
Achia pale. Hebu tuuliza Roho Nabii, mwenye alisema tuumbe Mungu kwa mfano wetu ni Mungu yupi kama kweli ndiye alienda msalabani? Kwa hivyo unaweza kuwa uko kanisa ambayo inaabudu Mungu ambaye alikufa, na sijui Biblia inasema Mungu hawezi akakufa. Hebu soma 1SP 1SP. Pedro nasema ni muunganiko wa makanisa Trinity. Trinity. Nikapeana mfano. Biblia inasema kichwa cha kila mume ni Yesu. Amen. Kichwa cha kila mume ni, na kichwa cha kila mwanamke ni mumewe, na kichwa cha Kristo ni babake, si ndio?
Yesu.
Ni Mungu. Mungu ni kichwa cha Yesu, Yesu ni kichwa cha mume, mume ni kichwa cha mke. Lakini Trinity inasema they are all co-equal, co-eternal. Kwa hivyo baba na mama na watoto ni kitu kimoja.
Moja.
Baba anaweza akasema twende west, mama anasema twende east, mtoto anasema naenda north. Wote ni
Iko.
inawezekana hiyo familia inaweza ikakalika. Hata makanisa zetu zimekosa amani kwa sababu ya kutofuata hiyo order ya mbinguni. Yesu anasema niko na Mungu wake, na wewe unasema sijui kama mnanielewa. Yaani kuna order ambayo Mungu anaeleza tu kwa Biblia. Sijui kama tunasoma Biblia gani, lakini sasa tunaamini Mungu ni moja, ni Mungu Baba, ni Mungu Mwana, ni Mungu Roho, na wote ni sawa.
So,
Lakini Biblia iko wazi, soma. Nimesema wapi?
after the earth was created,
1 SP 24 na tuanzie paragraph number 2.
1SP,
1 SP 24 paragraph number 2. Tuone huyu Mungu ambaye alisema let us make man in our own image.
SP ni
SP ni Spirit of Prophecy Volume 1 cha Ellen G.
kitabu cha nani?
White.
after the earth was created
Baada ya dunia kuumbwa na wanyama waliokuwa wameumbwa juu ya hiyo dunia,
and the beast upon it, the Father and the Son carried out their purpose,
Baba na mwanawe wakaendeleza juhudi yake ama mipango yao
which was designed before the fall of Satan,
ambayo walikuwa wamepanga kabla ya anguko la Shetani,
to make man in their own image.
kumuumba mtu kwa sura yao.
They had wrought together in the creation of the earth
Walikuwa wamepanga pamoja katika mpango wa uumbaji wa dunia
and every living thing upon it.
na kila kiumbe kinachoishi juu ya dunia.
And now God said to his Son, and now God says to his Son, and now God says to his Son,
Ati? Na sasa Mungu anasema kwa mwanawe,
"Let us make man in our image."
na tumfanye mtu kwa mfano wetu. So who sent it to who? Now God sent it to Mungu akasema kwa mwana.
His Son, mwanawe,
Kuna wengine hata wao wanasema ni Mungu anaambia Mungu mwana na Mungu Roho, lakini kwa Roho nabii inasema ni Mungu akaambia nani?
Roho, mwanawe,
Naye
Lakini sasa tumeambiwa huyu Mungu aliyesema tumuumbe ndiye bado alikufa wapi?
msalabani,
Na hiyo lesson Catholic somo itasoma kesho saa 3 hapa Nyaribo, itasoma kwetu Meru, itasoma Ukambani, itasoma dunia nzima. Hiyo lesson kanisa zenyewe walisomewa Mungu ambaye alisema tumuumbe hapa Nyaribo, Nairobi ilisema hivyo, dunia yote. Ndio maana anasema Catholic na Wasabato hatuachani. Wao wako na Pope, sisi tuko na pre.
President,
Wao kwanza wanaenda kusoma theology, wetu wanaenda kusomea hata university za Catholic. Wanakuja mafundisho ya Catholic ndio tunape.
napewa.
Hivyo ndivyo Catholic wanaamini. Kwa hivyo Mungu ambaye alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu ndiye Mungu ambaye alikufa msalabani. Wewe uko na Mungu? Mungu wako anakufa. Na Yesu naye ako wapi? Hamjanielewa?
Mungu hata Yesu hata yeye pia anakufa.
Uangalie kuchanganyikiwa ambako kunaendelea, na hiyo ndio sanamu ya mnyama. Kwa hivyo makanisa ya Jumapili na makanisa mengine wamekubaliana katika doctrine ya Trinity. Kanisa yoyote ambayo imekubaliana Trinity, hiyo ni mfumo mmoja. Na kama uamini, nimesema Wasabato wanaongoja Sunday law tayari ushaanguka mtihani. Kwa nini? Nataka tusome tu hapo tu alafu tumalize, ndio kama kuna maswali. Msomaji, naomba unisomee kitabu cha Selected Messages book 2 2 SM pages 8 paragraph number 4.
Huh?
Inasema kwamba utanisomea sentensi za mwisho tatu kwa sababu ya muda, ili tukaribishe, ama uanzie tu 8 paragraph number 4.
Selected Messages. The Lord has shown me
Inasema the Lord has shown me,
clearly that the image of the beast
Mungu amenionyesha dhahiri kwamba sanamu ya mnyama
will be formed before the probation closes.
itatengenezwa kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Why?
For it is to be a great test
Kwa sababu huo ndio mtihani mkubwa kwa watu wa Mungu,
for the people of God, by which their eternal destiny will be decided.
kupitia ile ambayo their eternal destiny, maisha yao na uamuzi wao wa milele utaamuliwa. Kwa hivyo watu wa Mungu wanangoja the mark of the beast ama wanangoja image of the beast? What is the great test?
The image of the beast.
What is the great test?
The image of the beast.
The union of the fallen apostate churches. Na doctrine moja tumeona ni Trinity. Kwa hivyo sasa unangoja Sunday law aje? Mtihani mkubwa ni kwamba makanisani tumekuwa tukisoma cho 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 cho. Hii mambo tuliona hatufai kufuata tabia hizo. Watu wako na bendera, tukaona hizo bendera ni ibada ambazo kina Owuor wanafuata ibada ambazo Mungu amekataa. Vitu mingi, mapasta wa wanawake. Si tulisema, nasema Trinity imeharibu, si huyu pasta anaitwa Mokoro na wengine wengi ambao tunawasikia. Sasa mwanamke anaweza akakuwa pasta, mwanamke anaweza akakuwa mzee, hakuna kitu akifanyiki. Na Mungu anasema kichwa cha Yesu ni Mungu, kichwa cha mume ni Yesu, kichwa cha mke ni mume. Sasa kama mwanamke anaweza akakuwa kichwa cha familia, mbona mwanamke amekuwa kichwa cha kanisa? Ni vitu ambavyo hizo ni sarakasi zote ni Trinity. Ted Wilson anakuja anavalia rinda, si tuliona rinda eti ni cultural rinda LGBTQ ambayo tunapinga. Yaani yeye anasema yeye ni mwanaume na yeye ni mwana, yeye anavalia rinda na anahubiri sermon na amevalia kofia, na mwanaume hafai kuhubiri akiwa amevalia kofia eti ni cultural. Ni lini kanisa ukafuata? Yani wewe unaamua wewe ni Mgikuyu, leo unavalia hata nguo zingine hatuelewi, unakuja kanisani. Mungu na mila ni gani inachukua kwanza nafasi ya juu? Eti ni cultural. Cultural gani? Ni malengo ya kishetani ambayo Trinity imeleta. Mwanaume anaweza kuwa mwanamke, mwanamke ni mwanaume. Na hata kuna mapasta mashoga, hata kama sijasikia hapa Kenya, lakini wapo Marekani na nchi zingine, hata Germany imekubali. Pasta shoga. Mimi niko na mwanaume wangu, nakuja nasema mimi naitwa Pastor Collins Muchui. Na huyu sijui nitamtambulisha. SDA. Unajua tunashangaa, mimi nashtuka hata mambo mengine unakosa hata utasema nini. Of course haya nasema kwa sababu kwa sababu, lakini najaribu kusema wote ambao wana support hiyo system, wote ambao wana support hiyo sikiza.
System.
Sijui mbona niko na nini mingi, lakini si nimesoma ile habari ya mtu asikiaye maneno haya na kuyatenda analinganishwa na mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, kukanyesha, dhoruba ikakuja, upepo ukakuja, nyumba isianguke. Ni yule asikiaye asiyatende analinganishwa na yule mjenzi wa nyumba aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, upepo ukakuja, ukaigonga, nikaanguka kwa anguko kubwa. Storm in that case inamaanisha Sunday law. Sunday?
No.
Sunday? In the book of Great Controversy, pages 608, paragraph number 2, nataka kusoma the first two statements. Inasema, as the storm approaches, vile ambavyo tufani inakaribia, haijafika, vile ambavyo tufani inakaribia, a large class, those who have professed to believe in the present truth, the angel's message, and they preach it, but they have not been sanctified by the truth, will leave. Soma msomaji.
As the storm approaches,
Kama vile tufani inavyokaribia,
a large class who have professed faith in the third angel's message,
kikundi kikubwa ambacho wameamini ujumbe wa malaika watatu. Kuna mtu wa Sunday anaamini ujumbe wa malaika watatu?
hapana,
Hata wanajua ni nini? Sisi ndio tunawaambia. Watu wengi ambao wanaamini ujumbe wa malaika watatu,
but have not been sanctified through obedience to the truth,
lakini hawajapata kusafishwa kupitia kukubali huo ukweli na kuutii,
abandon their position and join the ranks of the opposition.
wataacha nafasi zao na kuungana na upande wa mpingamizi.
By By uniting with the world and partaking of its spirit,
Kwa kuungana na dunia na kujumuika na dunia katika roho wake,
they have come to view matters in nearly the same light.
wameanza kuangalia mambo na laini sawa sawa.
And when the test is brought,
Na wakati ambapo mtihani unakuja,
they are prepared to choose easy popular side.
tayari washaandalika kuchagua njia iliyo rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana nimesema the image of the beast is the test of God's people.
Amen.
Mark of the beast ni dunia mzima, lakini watu wa Mungu wanapimwa hapa. Wanapimwa wapi? Wanapimwa the image of the beast. Na tumeona one of the doctrine ambayo inashikilia ni Trinity, utatu. Utatu, utatu, utatu. Samahani nimeongea sana, lakini tulikuwa tunaangalia sanamu ya mnyama. Tusiangalie huko nje tu, papa amefanya, popa ameenda popa. Tuangalie sisi ndani tuko wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani hiyo siku nyingine, Sabato ijayo, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutaangalia Marekani sasa. Ndio tusikie Joe Biden. Niliwaambia Sabato imepita, Amerika iko na deni ya ngapi? Niliwaambia 33. Amerika iko na 31 trillion US dollars. $1 saizi inatoka kitu 140 shilling, Kenyan shilling. Kwa hivyo imagine 31 trillion times 100 ikuje pesa ya Kenya. Yaani iko na deni ambayo ni deni kubwa, na hiyo ndio superpower. Tuone ni nini kinachotokea, nini kitakachokuja. Kwa sababu Amerika lazima ipitishe Sunday law ikiwa ya kwanza. Na tuulize kama Amerika ndio superpower na ndio inasaidia dunia, hii deni inatoa wapi? Kwani ni maskini inasaidia maskini mengine? Tuulize kwani pesa huyu inakuwa wanaomba kina nani? Mtakuja kushangaa mambo ambayo inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mapenzi ya Mungu, ikiwa ataturuhusu tutakuja kuchambua hapa ili sasa wakati tunaingia katika unabii wa ku nini zaidi tukaweze kunini wakati wa maswali na kuongeza.
Amen.
Dakika zimeenda, samahani sana. Lakini tunaweza kuwa na dakika kama 20 za maswali na kuongeza. Kama kuna mtu ana swali ajihisi huru kuuliza. Kama kuna mtu ana swali ajihisi huru kuuliza. Tumezungumzia sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama. Kama kuna mtu ana swali ajihisi huru ama kuongeza. Na kama mtakuwa na maswali mimi nitauliza. Kuna hata maswali nilipeana kama assignment hapa.
Mwalimu, sasa tumefika wakati wa kuondoka.
Yeah.
Tumeshukuru kwa sababu tumesoma pamoja nanyi na tutakuja wakati mwingine.
Amen. Karibuni sana.
Okay, hebu turudi, tulikuwa hatukai, tulikuwa tu tukikuja ili tuweze kuwasalimia.
Asante, barikiwa sana.
Okay.
Asante.
Na effort mwalimu ni ya
Na msalimiane huko.
Peleka salamu sana.
lini?
Ate?
Effort ni ya lini? Effort. Tulisikia kwamba mna effort. Tunahitaji sana.
Nĩ ĩramenyeka nĩ mũthenya nĩ date ĩrĩkũ ĩbangĩtwo, nĩ date ĩrĩkũ, no nĩ mweri wa gatatũ kana mũgwanja,
Mweri wa gatandatũ
but nĩ ĩramenyeka nĩ ĩrambĩrĩria.
nĩ ĩraconfirmwo kĩrigari. So tũngiuga chochote ya wewe no nĩ gũkorwo kĩrĩa.
Nĩ tũrĩtũmĩra ndirikane ya mũico.
Nĩ twerĩtwo nĩ kuma rĩna nginya rĩna ĩ ndũngĩhota.